Alivyomuinua kwenye yale maisha, yaani kwa wiki alikuwa anamaliza dazeni moja ya vesti za ndani, hizi vesti za wanaume. Alikuwa ikichafuka hafui, inatupwa, ikichafua hafui, inatupwa. Kwa wiki ile dazeni moja ilikuwa inaisha, anaenda tena dukani kuchukua nyingine, kwa sababu tayari anaona maisha yako yanaenda vizuri, lakini kumbe hakujua kwamba ile ni dhamana ya Mungu. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anatutaka tutumie vizuri, si kwamba anatupa halafu tutapanye ovyo ovyo, tusiwe na utaratibu kwenye mali. Mungu anapokufanikisha, anapokupa vitu, anataka utumie kwa nidhamu na kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kuna mtumishi mmoja aliwahi kufundisha, akatufundisha kwamba yeye, sijui kama wengine mnakumbuka, ila mimi nakumbuka, maana nilitendea kazi. Akasema hivi, mimi kwangu hata sabuni ikiisha vile vipande situpi. Kama kuna wengine wanakumbuka hiyo. Akasema hata vile vipande sifanyeje, situpi, kwa maana najua hii ni dhamana ambayo Mungu amenipa, vinaweza vikaisha. Bwana asifiwe. Anasema vile vipande ninaoga na vikusanya, vinafanyika sabuni siku nyingine. Haleluya! Anasema lazima tutumie vizuri, na mimi nimejifunza kutumia vizuri sabuni. Nikioga sijui kutupa chelema ya sabuni, wapendwa. Tangu siku hiyo nilijifunza na mpaka leo na mimi nikatembea kwenye nyayo za mhubiri yule. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tukajifunza na tukaelewa Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Unatupa hizo chelema, lakini kesho utazihitaji, utazitafuta huzioni. Ni vizuri kujifunza kuwa na matumizi mazuri ya vitu. Usitumie vitu ovyo ovyo ukatupa ovyo ovyo, hapana. Mungu anataka ufanye kwa utaratibu. Amekupa vitu, vitumie kwa uzuri na kwa utaratibu. Acha kutumia ovyo. Mungu amekupa pesa, usione kwa sababu nazo halafu kaanza kutumia ovyo ovyo kwamba nina pesa. Pesa inatunzwa, inalindwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupa usianze kutumia ovyo kwamba si vipo Bwana, si vipo, ngoja nifanye hivi, ngoja ninunue viatu 20, ngoja ninunue mavazi 40. Hapana, lazima tutumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini si hivyo tu, bado Mungu anataka mali zetu zimtumikie. Haleluya. Tutumie mali zetu kwa kumtolea Bwana sadaka, kwa kumtolea Mungu zaka. Haleluya. Ndio uwakili wa mali zetu. Mungu anataka mali zetu zilete utukufu katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuwekeza mali, anapokuwekeza vitu, anataka utumie kwa utaratibu, lakini pia ulete utukufu.